Ni kwenye uwanja wa Green Stadium, kaunti ya Bomet. Viongozi wakuu serikalini wakiongozwa na Rais William Ruto, naibu wake Rigathi Gachagua, mkuu wa mawaziri na spika wa bunge la kitaifa wakajumuika na waumini kwa ibada ya Jumapili. Rais William Ruto akiwakumbusha viongozi waliochaguliwa katika uchaguzi uliopita kwamba ni wakati wa kuwatumikia Wakenya wote bila ubaguzi.
Mimi nataka ieleweke Kenya ya kwamba wananchi wa Kenya kupitia demokrasia walienda kwa kura, wakapiga kura na wakatupatia kazi. Sisi tukapatiwa kazi ya kuendesha serikali, wale ndugu zetu wengine wakapatiwa kazi ya kuendesha upinzani, na hiyo kazi yote ni ili mwananchi wa Kenya aweze kupata huduma, aweze kushughulikiwa na mambo yake, na nitangaze ya kwamba hakuna mwananchi wa upinzani, wananchi wote ni wananchi wa taifa letu la Kenya.
Aidha, rais alidokeza mipango ya serikali yake ya kupeleka maendeleo katika kaunti ya Bomet, akisema kwamba serikali yake ina mpango wa kujenga nyumba 10,000 chini ya mpango wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu.
Na ndio tumesema mambo ya affordable housing. Bwana Governor, tayari waziri wetu Bwana Njeru pamoja na PS wa mambo ya housing tushakubaliana hesabu ya manyumba ya Bomet County. Tunaanza na nyumba 10,000 kwanza hapa Bomet County.
Aidha, rais akiongeza kwamba serikali yake inaweka mikakati ya kuboresha barabara katika kaunti hiyo na pia kuhakikisha wakazi wanapata maji ya kutosha.
Hiyo mambo umesema Bwana Governor, tayari mawaziri wetu are aligned. Hapa Bomet tuko na mambo ya maziwa. Nyinyi ni wakulima wazuri sana wa maziwa, na mimi nataka niwahakikishie hiyo program tutawasaidia mpaka itoke maziwa hapa Bomet yenye inaenda direct kwa supermarket kutoka Bomet.
Naibu Rais kwa upande wake akiwahakikishia wakulima wa kahawa na majani chai kwamba serikali imeweka mikakati kuona kwamba wakulima hao wananufaika na kilimo chao.
Kesho, Your Excellency, nimeita directors ya KTDA tukae chini na hao tukubaliane vile tutasimamisha pesa ya wakulima kuibiwa na mabwenyenye, kwa sababu hatuwezi kubali.
Viongozi hao pia wakidokeza kuwa serikali ya Kenya Kwanza italeta maendeleo katika kila sehemu ya nchi na kupigana na ufisadi.
Bishop, tunasema mtuombee serikali ya Ruto ipambane na hawa wadudu, impunity, ufisadi na tamaa, ili maisha ya Wakenya iwe sawa. Na sisi tumejitokea tufanye kazi chini ya Mheshimiwa William Ruto na tuendelee mbele, tujenge taifa nzuri.
Muliungana na Wakenya wengine kutoka pembe nyingi za Kenya, mkapiga kura sawasawa, timu yetu ikapata uongozi wa nchi. Sasa ajenda ya rais wetu na sisi zote ni kuunganisha nchi yetu pale tulipata kura na pale hatukupata kura, tuwe na nchi ambayo imekuja pamoja kujenga na kuinua maisha ya wananchi.
Aya, asante, asante.